Haiwezekani uende ukafundishe wengine halafu familia yako, mwanamke anakuja saa 3 saa 4 amechoka, ana usingizi, ni kusinzia. Jamani, maji yako kusongea, tuendelee tu. Sikiliza mwanaume, familia yako ndio kanisa la kwanza. Pastor anasema uongo? Ndio kanisa la kwanza. Hata kama ni mzee wa kanisa, wewe ndio mzee wa kwanza katika familia yako, wewe ndio kuhani. Amka asubuhi, mama anapika chakula, wewe osha watoto. Chukua mtoto pale, sugua, mwoshe, mvalishe nguo, kunywa chai, panga nguo kwenye tende tena, beba mwanao tena. Kwa sababu wanawake wanapenda kubebewa mikoba. Wewe beba mkoba, beba na mtoto, mwambie mama tangulia. Mama amesema na ukisha mama umomonyoe sasa, mzee uko nyuma unamcheki mama, hey, kifaa nichagua. Umomonyoe mama, unakwenda kanisani na mume wako. Hiyo ndio dini safi. Sasa mtoto mwanamke hata halali, wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Mwanamke yani kama baskeli. Unajua baskeli ya mwisho kuingia, ya kwanza kutoka nje. Wapo akina mama hapa halali. Alafu baadaye ni kuanza kutafuta wake za watu tu. Ah, yule mwanamke anapendeza yule. Ah, analishwa pumba. Mke wako mlishe pumba, mtengeneze. Sasa huyu jamaa akasema huyu naondoka naye. Akaondoka naye. Yohana anakutana na kipimo kigumu kuhubiri Ikulu. Akasema neno la Mungu ni upanga, kaenda mpaka Ikulu. Wewe umechukua mke wa mtu, rudisha. Ambia kale kama mama, wewe injili yako hiyo. Nataka nirudi kijijini, subiri uone. Mzee kamata, weka ndani. Siku moja nilienda kuna kambi inaitwa Nduta Kigoma ya wakimbizi. Ndipo nilipoona kwa kweli kazi ya Mungu. Watu wanafanya kazi ya Mungu kambini pale. Tulikuwa na mahubiri ya wiki moja. Kaenda mle kambini. Wamejiandaa, kanisa limejiandaa. Mle kuna wazee wa kanisa, mashemasi, lakini ni wakimbizi hao, si wa Kongo, si wa Burundi na kadhalika. Tumeingia mle ndani, wameandaa kila kitu. Tunahubiri, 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 tunakula. Sasa siku moja sasa nikabidi niulize swali hivi, jamani, humu ndani tunakula vizuri. Tunakula vizuri, nyama, kila kitu. Mnatoa wapi hizi bajeti? Akasema mzee, hamna shida, wewe kula, tuje tuongee baadaye. Nikasema basi bana, sawa. Ikufika kwenye Alhamisi hivi nikauliza tena mara ya pili, hivi mzee, mnakulaje humu ndani? Mmepataje hivi vitu? Akasema umeuliza swali hili, ngoja nikwambie rafiki. Sikiliza. Tunapopanga mahubiri, kazi ya Mungu, tunapangiana, wewe mshiriki utatuletea unga, utatuletea maharage, utatuletea nini. Ndio huyu mtu halimi, hafanyi kazi, yumo humu na anapataje? Vile anavyopewa, anavyogawiwa kama share, anatakiwa wafunge siku 3 wasile. Wao wanakula usiku alafu walete hiyo budget kanisani. Umeona hiyo? Watoto hawali, kuna siku hawali watoto. Maharage yabaki, unga ubaki. Wakusanye ule unga baadaye uletwe wapi? Kanisani. Kanisa litengeneze, liuze, lipate na vitu vingine. Sema, kumbe tunakula chakula ambacho kuna watu hawajala. Kuna watoto hawajala. Ili kazi ya Mungu iende. Kuna watu wanatoa zaka na sadaka, wanajinyima. Yaani kuna mtu hapa zaka anafikiri zaka labda paka upate mamilioni ndio utoe. Zaka ukipata 1000 yako, toa zaka. Yaani zaka no agenda ya Mungu. Alafu uzuri Mungu hachukui moja. Anachukua ya mwisho ile ya 10. Sikiliza, zaka ya Mungu sio ile ya kwanza. Unahesabu 1, 2, ya 9 ya kwako, ya 10 ni ya kwake. Na hata kama ni ng'ombe, akija kilema huyo huyo wa 10 ni wa zaka. Akasema bana, yani niliumia mpaka nikaanza kukiogopa chakula. Tukasema jamaa, tutakula hiki chakula kweli? Hiki chakula cha watu wanaumia namna hii. Tukamaliza kwa shida, tunawaza hao watu wameshinda njaa, kazi ya Mungu iende. Wewe leo unafanyaje kazi ya Mungu? Uko uraiani, una afya tele na mke wako na watoto. Kimbembe tunamaliza sasa ile kuagana zawadi, tukapewa unga. Sasa hivi kweli tuondoke na unga kwenye kambi, turudi nao huku nyumbani kwetu ambako sisi tunafanya kazi? Pastor, tuliukataa.
Tukasema hapana. Sema chukueni. Hapana jamani, mtu naomba tumia tu mbaki. Hapana. Kanisa likaanza kulia. Likalia, jamani, hata Mungu wamekataa sadaka yetu Mungu, kwa sababu umetufanya sisi kuwa wakimbizi. Mzee wa kanisa analia kwa machozi hayo, kwa sababu sisi ni wakimbizi, sisi ni masikini, watumishi wa Mungu wamekataa sadaka zetu tulizowapa kama zawadi. Kanisa linalia, ungefanyeje wewe? Ona kanisa linalia, zawadi wameandaa hii kwa ajili ya wahudumu, lakini sisi tukasema hapana jamani, hii baki nayo, watu wamefunga wajala, tumewapa ninyi muende nayo unga. Ibidi tulie sisi wainjilisti pale, tulie machozi. Basi na kingine, kuna mama mmoja kwa kweli, hii mama alinitachi sana, akaniambia mume wangu alikuwa anaitwa Emmanuel Jeremia. Aliniambia maneno ya mwisho wakati tunatoka Burundi, tunakimbizwa, tulikimbizwa bwe. Tulipofika kwenye mapori tukakutana na wale wauaji wanakuja wanatafuta, tumeingia kwenye kichaka, wakaona wanatafuta kila kichaka, akasema jamani, hawa watu watatuua. Sasa mke wangu wewe kimbilia Tanzania, Mungu akutangulie na watoto, ila mimi acha nikimbie huku nipige makelele niwapoteze hawa watu, watakimbia huku, ila wewe wakianza huku wewe ingia Tanzania. Kweli alipofika yule mama mzee akachopoka anapiga makelele anakimbia, wale wauaji wakamuona wakamkimbiza. Wale watu wakakaa kwenye kichaka, akaenda kushambuliwa na mapanga, akauawa mbele ya macho yake. Lakini kabla hajaondoka aliomba naye akamwambia, makuweka mkononi mwa Mungu, Mungu akulinde mwanangu na mke wangu, mvuke mwende Tanzania. Mbele ya macho yake anakatwa mapanga na kufa. Akavuka yule mama, machozi makubwa, maumivu makubwa, akavuka akakaa kwenye ile kambi, anasema sitarudi huko, nitafia huko. Sikiza nikwambie, kuna wakati fulani unasema mimi ninaumwa, lakini kuna watu wanaumwa zaidi yako. Mashambulizi yanapoelekezwa kwako, kuna wakati shambulizi la kifamilia, ulikuwa na ndoa njema, ulikuwa na ndoa bora, unashangaa ghafla. Kuna wakati fulani ulikuwa na kazi, mama, bora kazi yako, ndugu yangu unafanya, ndugu yangu ungejua. Basi tu Mungu atusaidie. Yule mama akavuka kwenye mito, kuna mamba na kadhalika, akafika akasema sitafika kule, nitafia huku. Jioni ya leo na kutia moyo, yawezekana umepitia mashambulizi, inawezekana hujapitia bado, yanaweza yakaja baadaye. Yohana anaambiwa nenda Yohana, nenda kwa mfalme Herode, mwambie mke wa mtu huyo arudisha. Kimbele mbele Yohana akaenda akakamatwa, weka gerezani. Kimsingi Herode alijua kabisa kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ila kwa sababu mna mwanamke nyuma. Unajua nyinyi wanawake, kuna wakati fulani mmetenda mambo magumu kupitia wanaume, na siku zote wanaume nyinyi changamkeni. Hakuna mwanamke atakaye kupenda tu hivyo hivyo, hata kama ala, mimi nakuvumilia, sijakupenda bila hela zako, sawa, utakaa miezi 5, 6, 7, bwana kwambia baba fulani, na wewe mbona wewe kama wenzako? Anakwambia wewe kachangamke, katafute maokoto. Lakini mara ya kwanza anakwambia nakupenda hivyo hivyo. Sasa mbona upambani kama wenzako? Angalia baba fulani amepambana. Anakwambia mzee, toka nje kapambane. Kakamatwa, kawekwa gerezani. Herode kaitisha sherehe ya happy birthday ya kwake. Dogo binti Herodia akacheza. Mzee akasema sema chochote mwanangu, nakupa. Binti akaenda kwa mamake, mama, niombe nini? Akasema kuna mtu anatuletea uzibe, kuna mtu anataka turudi kijijini, tumtoe huyo sadaka tuishi vizuri. Nani? Yohana Mbatizaji, kichwa chake tunaomba kwenye sahani. Binti akaenda chapo, baba, kichwa cha Yohana Mbatizaji tunaomba.
Aliposikia Herode akasema ah! Lakini aliapa chochote nitatoa, hata nusu ya ufalme wangu. Ambia mzee, si uliahidi? Toa. Mashambulizi yanapoelekezwa kwako, sikiliza, fuateni kwa machungu. Herode anasema kifuateni. Askari wakaenda kwa Yohana, Yohana, hey, tumetumwa tukuchukue. Naambia twende na, lakini wewe ubaki, tuondoke na kichwa tu. Sasa inakuwaje? Naambia ndio tumepewa maelekezo hayo, ubaki wewe humu, ila tuondoke tu na kichwa, tuondoke nacho. Naambia basi bana, chukueni. Yohana kakata kichwa. Ni mapito gani unayopitia katika familia yako? Ni jambo gani unalolipitia katika maisha yako? Ni kitu gani kinakusonga songa? Ni kitu gani kinakunyima amani? Ni kitu gani kinakuumiza? Unajua kuna wakati fulani mtu halali. Zaburi soma 6 fungu la 6 la 5. Haulali, machozi yanatiririka, unaumwa maumivu. Huyo uliomwita maisuti ati leo amekuwa shubiri. Soma Zaburi 6:5.
Nimechoka.
Soma. Hello?
Zaburi nasema, nimechoka kwa kuugua kwangu,
Nasemaje? Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku
kila usiku nakielekeza kitanda changu
nakielekeza kitanda changu. Soma vizuri kweli hapo.
nalilowesha godoro langu
Mjisoma kwa sauti. Nalilowesha godoro langu kwa machozi.
kwa machozi yangu.
Yaani mama unalia, unageuka huku, ugonjwa haueleweki. Waimbaji wameimba hapo, wameimba waimbaji, usifadhaike moyoni mwako, usifadhaike. Baada ya kazi Yesu anakuja. Haijalishi unaumwa, haijalishi ukoje, Yesu anakuja. Haulali usiku unahangaika, baba haulali, kazi zimegoma, biashara zimezingua, watoto hawaeleweki, unashika tama usiku, chakula hakiendi, chakula ni kizuri, kuna pilau, kuna nini, hauli, hamu hamna, sababu kuna jambo liko moyoni. Mashambulizi yameelekezwa kwako. Yohana wakakata kichwa wakapeleka, akafa. Nikutie moyo, usiogope, songa mbele. Yesu aliyekuumba, Yesu aliyekutengeneza, Yesu alikuumba. Na unajua biolojia wanasema ile siku mimba inatungwa kuna zaidi ya mbegu 300 sijui na kadhalika huko. Lakini Mungu akasema wewe utakuwa Filipo, wewe ni Esther, lazima utatoka. Mungu ana makusudi na wewe. Sikiliza mama, usilie. Nenda kwa Yesu mzima mzima. Mwambie Yesu, nimeleta shida, nimeleta mambo yangu kwako. Umesumbuka. Wimbo umetuambia hapa, je, umesumbuka? Machozi ya kulengalenga, hauna sehemu ya kupeleka. Jioni ya leo leta kwa Yesu huyo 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 ambaye ni mwamba. Peleka kwa Yesu. Haijalishi umepitia magumu kiasi gani, haijalishi. Na uzuri shetani anatandika tu, wewe ni Mwadventista, anatandika majaribu. Vumilia, Mungu kuna sehemu anaku. Yaani kuna wakati fulani mpaka watu wanasema mama fulani, yani na mimi Mungu akinisaidia nifike imani kama ulio nayo. Lakini ukijitazama sema mimi huyu wakujilinganisha na mimi nilivyo mzambi hivi. Nakutia moyo, Baba yupo, anataka tu upeleke shida zake. Jioni ya leo itakuwa ni jioni ya pekee. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unaumwa nini, haijalishi, ila Baba amekuandika. Some Malaki 3:16, amekuandika katika kitabu cha uzima, amekuandika.
Jina lako limeandikwa.
Biblia inasema,
Inasemaje?
ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana kwa,
Ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao,
naye Bwana akasikiliza,
naye Bwana akasikiliza, akasikia,
akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele yake
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele yao
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
na kulitafakari jina lake.
na kulitafakari jina la Baba. Jioni ya leo tunapokwenda kufunga, yawezekana hamna anayejua shida yako, yawezekana hamna anayejua dhambi yako, jua mwenyewe dhambi unayo. Akasema Baba nisaidie, tafia dhambini. Siku moja niko mjini, nikapigiwa simu na rafiki yangu, maana rafiki yako amevunjika mguu. Kama mnakuja kwaya mje, rafiki yako amevunjika mguu Nyasaka. Sasa wai anaelekea Bugando, nikachukua pikipiki nikaenda. Nilipofika pale Bugando, tunafika tu hivi kuingia, huyu hapa gari imekuja, wakamweka kwenye ile kitanda limachela, tukampeleka mapokezi pale nesi. Alipofika hivi anaingia kwa nesi, anapiga makelele, jamani mguu unauma, jamani mguu unauma, jamani. Na ni kweli muda umekwenda mwingi, anaumwa, analia. Alipofika pale akakutana na nesi mmoja wa kanda maalum huko, akamwambia we nyamaza. Akamwambia nesi anaumwa, amevunjika mguu. Anyamaze huko, pumbavu zake. Analilia nini? Mwanaume mzima unalia? Angalia upande wako wa kulia, kuna mtu kavunjika kakatika kichwa na hali, wewe tu mguu. Yule jamaa alipoangalia hivi akatazama yule jamaa, kweli kichwa kimekatika na hali, akanyamaza. Sasa uniambie sasa, angeliaje kichwa hakipo? Niambie sasa, angeliaje kichwa hakipo? Yule jamaa alipotazama hivi pa hali na amenyamaza, jamaa alinyamaza kimya. Nikasema huyu nesi kumbe sometime alikuwa sawa. Kuna wakati fulani unaanza kusema kwa kweli hii dhambi, hii shida, hii shida, hii kosa, hii tatizo, huu ugonjwa, hii ndoa itaniua. Usiseme hivyo. Mungu yupo. Mwambie, mpelekee huyo Yesu, mwambie Yesu, hii ndoa naileta kwako. Ugonjwa huu nauleta kwako. Nizalie upya tena. Kwa hiyo leteni wimbo. Tusimame. Sogeni, tunajua tuna ubatizo leo mkubwa. Tuna ubatizo. Sogeni watu wa Mungu. Simameni tusogee huko watu wa Mungu tuombe. Njooni tuombe watu wa Mungu. Sogeni huko tuombe. Dakika 5. Ila yangu ni laini. Piteni mbele tuje tuombe watu wa Mungu. Jioni ya leo na mchana wa leo. Yawezekana umepitia haya mambo na unasema Baba nisaidie. Nahitaji nitoe maisha yangu kwa Yesu. Nimkabidhi Yesu. Na mimi nataka leo ubatizo wa leo usinipite. Nibatizwe. Njoo mbele. Pita. Njoo. Yesu anakuita njoo. Njoo, pita mbele. Pastor njoo shike watu mikono hapo. Wanasema Baba nisaidie. Naumwa. Nataka nisaidiwe. Na mimi leo ndio miongoni nitakao kwenda kubatizwa. Mchana wa leo pita mbele. Njoo. Kimbia, njoo mikono kwa Yesu. Njoo. Pita mbele. Mungu akubariki mama. Njoo. Njoo. Njoo, sema kwa kweli leo nibatizwe leo. Nizaliwe upya. Baba nisaidie. Inatosha. Inatosha. Kwa ugonjwa huu inatosha. Kwa matatizo haya inatosha. Ndoa imenisumbua inatosha. Kazi ninatosha. Baba nisaidie. Njoo miguuni pa Yesu. Kimbia. Binti unaitwa na Yesu. Baba anakuita. Kimbia. Leo nataka kubatizwa, njoo. Yesu anakuita kwa upole. Anakuita kwa upole. Sauti ya upole inakwambia njoo mwanangu. Kimbia.
Kimbia miguuni pangu, hautakufa. Njoo, kimbia. Sauti ya Yesu inakuita binti, sauti ya Yesu inakuita mama, njoo miguuni pa Yesu. Ni sauti ya Yesu peke yake inayokuita hiyo. Kimbia miguuni pa Yesu jioni ya leo. Hata kama umerudi nyuma kiimani, ulibatizwa lakini umefutwa, njoo Yesu akusaidie. Mchungaji yuko hapa, njoo, leta maisha yako upya kwa Yesu. Usiogope, hakuna mwingine wa kumpelekea shida zake, ni Yesu peke yake. Njoo, njoo, Yesu anakujali, anakuita kwa sauti ya upole. Kimbia baba, kijana, njoo, Yesu anakuita. Mama anakuita, Yesu njoo. Kimbia miguuni pa Yesu. Ni sauti ya Yesu hii, sio sauti ya mchungaji, ni sauti ya Mungu mwenyewe. Anajua unayopitia, lakini anataka kabidhi maisha yako kwa Yesu. Kabidhi, kabidhi maisha yako. Yoyote anayemjia Yesu, yeye ni wa thamani sana, ameacha vitu vyote kwa ajili yako wewe. Njoo miguuni pa Yesu, njoo, sogea mbele, mtu wa Mungu. Kuna vita unahisi ndani ya ubongo wako, kuna vita vinapiganwa. Nijitoe, nijitoe, nijitoe. Ni sauti ya Yesu anakuambia njoo. Yesu anakuambia njoo mwanangu, kimbia miguuni pangu. Ni sauti ya Yesu Kristo peke yake anayekufahamu, alikuandika katika mkono wake, anafahamu. Mungu akubariki kijana, njoo, kimbia miguuni pa Yesu. Ni sauti ya pekee. Njoo dada, Yesu amekuandalia jambo zuri, jambo kubwa katika maisha yako. Yawezekana haujui. Nani anayejua? Nani ajuae leo? Kuna wakati fulani kuna vita. Njoo, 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 pita mbele, pita mbele, mtu wa Mungu. Sauti ya Yesu inakuita, inakuita kwa upole, mwanangu, njoo, nijitoe. Watanionaje? Watanionaje? Mchungaji wangu, baba yangu, na kuhakikishia ya kwamba huyu Yesu huyu, Mungu akubariki binti, njoo, huyu Yesu ni wa thamani katika maisha yako, anakuhitaji wewe. Ni saa ya kukimbia miguuni pake, ni saa ya kukaa miguuni pa Yesu. Jioni ya leo unakawia nini? Unakawilia nini? Mungu akubariki. Njoo, njoo. Sauti ni sauti ya kwako, sauti ya mkombozi inakuita. Utie moyo, utie moyo, utie moyo jioni ya leo. Yesu anakuita baba, kijana, Mungu anakuita. Leta maisha yako kwa Yesu, kabidhi tu. Mungu akubariki kijana. Njoo, Yesu anakuita. Kimbia, unakawilia nini? Njoo ubatizwe, weka maisha yako kwa Yesu. Mungu akubariki. Ni sauti ya Yesu inazungumza. Mungu akubariki. Sauti ya Yesu inasema na wewe. Kuna vita ndani ya moyo, vita vinapiganwa. Usiende, usiende. Jioni ya leo sauti ya Yesu inakwambia njoo mwanangu, njoo, rudi miguuni pa Yesu. Hata kama umerudi nyuma kiasi gani, njoo, njoo, njoo. Yesu anakuita njoo mwanangu, njoo. Sauti ya Yesu inakwambia njoo mama, njoo. Ni wewe Mungu anakuita, ni wewe Mungu anakuita baba, ni wewe kijana, ni wewe Mungu anakuita. Nani ajuae kesho yako ikoje? Hamna anayejua ya kesho, ni Mungu peke yake. Kuna watu wanawezekana kuwazia mabaya, wanakuwazia mabaya. Kuna watu wanakuwazia wa mabaya, haujui, ila ni Yesu Kristo peke yake atakutetea. Njoo, piga hatua, piga hatua, njoo miguuni pa Yesu. Sauti inakwambia mwanangu, njoo, njoo uzaliwe upya, njoo katika kanisa la Mungu. Mungu atazungumza na wewe, Mungu atakusafisha, Mungu atakubatiza, utakuwa kiumbe kipya. Mungu akubariki. Njoo, Yesu anakuita njoo. Ni sauti ya Yesu yenye uhai inakwambia njoo mwanangu. Kuna sherehe mbinguni, malaika mbinguni wanafurahia kwa ajili ya mtu mmoja anayejikabidhi kwa Yesu. Mbinguni kuna furaha kwa ajili yako, mbinguni kuna furaha kwa ajili yako. Dhambi zako zijapokuwa ni nyingi, njoo. Usiogope mpaka una dhambi nyingi, njoo. Njoo na hizo dhambi zako, njoo na shida zako, kabidhi huyu Yesu. Wakati tunamalizia hapa, hebu ongea na jirani yako, ongea na jirani yako, muulize kama amebatizwa. Hebu muulize tu, Ulienda kama amebatizwa, ongea na jirani yako hapo ulio naye. Hebu muulize, umebatizwa?
Huenda kwaya mtoke hapo, uhakikishe kwamba unakuja na mtu, mwombee umwe kabla ya kwenda Nairobi. Wazee wa kanisa na mashemasi wote tawanyika kwenye mkutano. Wale watu wote walio na umri wa kuanzia miaka 13 kwenda juu wanaruhusiwa kubatizwa kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Nenda umshike mtu kabla.